Mgumu, Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi. Ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri. Ni mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru, wamejaa
Umeitika kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000. Lakini umeona uwanja umejaa. Asante. Asanteni sana jamani.
Magoli.
Yes.
Kuna moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa.
Hebu acha.
Kuna moja kati ya vitu ambavyo baada ya mchezo kumalizika, watu wengi wamekuwa wana hofu labda kuna tofauti kati yenu na mwenyekiti Murtaza Magoli, kwa sababu hajapewa maiki kuzungumza.
Hamna huyo. Hata mimi sikupewa. Nimevamia tu nikamnyang'anya pale. Aliweza kusema mambo ya usajili. Hata mimi sikupewa. Mwongeaji alikuwa mmoja tu. Na sio leo, hata mwaka jana ilikuwaje? Aliongea nani? Aliongea yeye huyo huyo. Yeye anapenda kutoa hotuba. Sisi kwenye matamasha huwa tuna hotuba.
Kwa ni tafsiri tu, ni tafsiri ya watu imetafsiriwa tofauti.
Waangalia hata mwaka jana. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna chochote. Hata mimi sikuongea. Mimi nimechukua mic tu nikachagiza mambo ya usajili. Kwa hiyo sikuwa hata na speech.
Baada ya hotuba hiyo amezungumza na kusema kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye atakuja ndani ya Simba Sports Club. Tutarajie kabla dirisha la usajili kufungwa, huenda mchezaji huyo akawa ametambulishwa.
Si tuombe Mungu.
Mr. Magoli, tumeona Salum Mwalimu ametambulishwa.
Yeah.
Awali alionekana amerudi, yeye ametambulishwa. Anakuja kwa mkopo, anakuja kwa usajili.
Anakuja kwa mkopo.
Hatujamuona Mwangosi leo kwenye mchezo, lakini jana tulimuona timu gani?
Mwangosi anaenda kwa mkopo. Tawajulisheni. Timu zinamtaka nyingi sana.
Elson Kante.
Zinamgombania Mwangosi.
Elson Kante. Kante.
Kante bado mchezaji wa Simba, lakini pia kuna ofa kibao kwa timu zinamtaka.
Beki Mbegu vipi? Amerejea kutoka majaribio.
Mbegu yuko under 17 kwa ajili ya World Cup, anatakiwa kwenda Ulaya kufanya majaribio wiki mbili, nafikiri mwezi wa 9. Basi akifanikiwa, lakini muda huu tumekomiti Mbegu na Bashiru watakuwa na timu ya taifa kwa ajili ya World Cup ya Novemba.
Tumemsikia pale bosi amesema kwamba pengine hamjamaliza usajili na pengine labda nadhani nafasi ya mbele pale kwa striker, mnaona mnaiweza kuongeza strikers?
Si nimesema tuombe Mungu, sijui, tuombe Mungu.
Baada ya tamasha hii leo.